Hapa ni Super 12 na hapa nimekusogezea taarifa za michezo zilizomake headline kwenye social media kwa sasa. Karibu twende kwa pamoja. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kiungo mkabaji Babacar Sarr. Babacar alijiunga na Simba katika dirisha la usajili la mwezi Januari akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba na timu ya US Monastir ya Tunisia. Azam Football Club imethibitisha kufikia makubaliano na klabu ya MC Alger ya nchini Algeria ya kumuuza kiungo mshambuliaji wao Kipre Junior. Kipre Junior tayari ameshasaini mkataba wa miaka 4 na klabu hiyo baada ya kufaulu vipimo vya afya. Azam Football Club kupitia mitandao yao ya kijamii wameposti ujumbe wa kumuaga Kipre Junior uliosomeka hivi: Tunamshukuru Kipre Junior kwa mchango wake ndani ya klabu kwa misimu miwili aliyokaa nasi na tunamtakia kila la heri katika safari yake ya soka. Klabu ya JKT Tanzania imethibitisha kufanya usajili wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Azam na Simba Sports Club, Kongwe John Raphael Bocco. John Bocco tayari ameshajiunga na kikosi cha timu hiyo ya JKT Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa ligi. Klabu ya Quevilly Rouen imevunja mkataba na winga wa zamani wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho kwa makubaliano ya pande zote mbili. Sakho alijiunga na klabu hiyo kwa ada ya euro 750,000 sawa na shilingi bilioni 2 na milioni 154 kwa mkataba wa miaka 3, lakini amekuwa na mwenendo usioridhisha akicheza dakika 25 tu kwenye mechi 30. Tukiangazia huko Euro 2024, jana imepigwa mechi kati ya Netherlands dhidi ya England, mechi ambayo imemalizika kwa England kushinda kwa goli 2-1. Matokeo hayo yanampeleka England hatua ya fainali ambapo anaenda kukipiga na Spain. Katika mechi ya jana ya Euro kati ya England dhidi ya Netherlands, kuna mchezaji anaitwa Watkins ambaye aliibuka kuwa man of the match. Huyu jamaa ameweka rekodi nyingine mpya. Ameingia dakika 81 ya mchezo, dakika ya 90 akafunga bao la kuiongozea England na goli hilo hilo ndilo lililowapeleka moja kwa moja katika hatua ya fainali. Katika mechi hiyo, Watkins amekuwa mchezaji bora wa mechi. Mwamba amecheza ndani ya dakika 9 na hizo dakika 9 zimetosha kuthibitisha ubora wake. Copa America nako kulikuwa na mchezo mmoja wa nusu fainali ya pili kati ya Colombia na Uruguay. Colombia wanafanikiwa kutinga hatua ya fainali ya Copa America baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uruguay. Sasa wanaenda kukutana na Argentina katika hatua ya fainali. Unahisi nani anatoka hapa kati ya Argentina na Uruguay? Hapa ni Super 12, hakikisha umetufollow ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo ndani ya Bongo Tanzania na duniani kote kwa ujumla.